Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona hapa kumbe japokuwa yameisha, lakini bado kuna kabifu ka chini kwa chini kati ya Hamisa na Paula.
Ah, sijui sasa imekuwa nini tena, kwa nini imekuwa hivyo? Lakini
Lakini sasa inavyosemekana ni kwamba Hamisa sio kuwadi kama ambavyo watu walisema.
Ya sio ya hana tabia hizo za kufanya hicho wanachokiongea kwamba alimpeleka kwa Rayvanny, lakini huenda pia naye kumpeleka hata siku moja.
Nani?
Kwa sababu Hamisa labda asha kwenye kupita pita, nimpitisha kwa Rayvanny basi hapo wewe una gari niache basi hapo mimi nitaenda baadaye mimi nyumbani, labda asha kufanya hivyo. Ndio maana mama pia alikuwa na confidence ya kusema vile, na Kennedy kwa Mange Kimambi akasema vile
Kweli? Sio tu katoto, kwa sababu hata Mange Kimambi anasema kwamba tabia za watoto muda mwingine unakuta wanasingizia.
kusingizia. Na leo nipeleka mtu fulani, alafu alimchafua. Ndio maana Hamisa sijaona anajihusisha kwa chochote kwenye mapatipati ya hawa.
Hataki kabisa.
Hata lakini si mambo ishaisha.
Hataki ushikaji. Japokuwa yameshaisha na juzi hapa tuliona walikuwa na Kajala, lakini hataki ushikaji.
Yeah. Ushikaji ule ubaki tu, yani ile ubaki salamu. Lakini si hata kusema ni aje ni aje fresh tu, hata katoto akatakia heri ya kuzaliwa mwanangu, naona zinda sana, alikaa kimya. Lakini ndio hivyo, ni sehemu ya maisha inatokea. Kwa katoto sasa hivi ni kastaa, kunitishi, tusitishane.
Ule ujumbe bado upo kwa nani? Kwa Kajala.
Kwa Kajala utakuwepo, lakini japokuwa ni post nyingi sana.
Anaona sasa afuti sasa.
Lakini hata watu ambao wanafuatilia hadi kwenda kule chini kutafuta ule ujumbe, basi naye anakuwa ni
Kama watu wanafuatilia, mimi leo nikuchekeshe. Mimi leo nilikuwa natembea kwenye peji ya Zari the Boss Lady.
Okay.
Nikashuka chini kwenye ua.
Unatafuta ile ua jeusi.
Nikakuta lipo, alafu na comment za leo hii hii zinasema tuliokuja kushuhudia ua kama bado lipo leo tarehe 23 tujuane.
Bado zipo. Ua kama bado lipo. Watu ni wanafiki sana. Kwa wanakuwa wanasema hivi ile ua shagalitoa kweli? Wacha twende tukalione.
Kwa siku akifuta tu kuna watu wataleta taarifa amefuta.
Kwa Sasa ua kafuta. Ile ni kwamba ua yeye ni kumbukumbu kwake. Yaani ndio maana huwa hataki afute kwamba ilikuwa tarehe ngapi nilipo mposti ua tuachane, atakuwa anaonyesha.
Hata watoto wake katika maelekezo inakuwa ni maelezo ya vitendo.
Unaona mimi sababu mpaka tukachana ilikuwa ni siku hii, unaona nikaandika ujumbe huu nikamwambia kwa mzia leo mimi nitakuwa hivi na hivi na hivi, tulikuwa tumeachana baba yenu, na hiyo siku nilimchukia mpaka leo. Nilipokuja tukakaa miaka miwili baadaye akawa na yeye ametulia, ameanza kufikiria, akaanza kuwahudumia vizuri mpaka sasa anahudumia vizuri, lakini hiyo siku tuliachana mimi na wewe.
Mitandao inatunza bwana.
Kwa hiyo tuliachana mimi na yeye rasmi kwa sababu ya Mama Dylan na Wema Isaac Sepetu.
Da. E bwana, Paula amemwanifollow Hamisa rasmi siku ya leo.
Kisa ni nini?
Kisa ni nani tu labda yani hata haieleweki. Kama yaliisha.
Au wote ni mastaa, ni kwamba tutishane. Yaani si mimi naweza mimi asi hivi, wewe kama ni balozi wa pedi, na mimi ni balozi wa pedi.
Ka Paula kana vimba.
Kama ni balozi wa nywele, na mimi pia ni balozi wa nywele. Kwa maana tusitishane. Masuala ya kuwa si mara balozi wa Brea na mimi nitakuja baadaye ni hata balozi wa Coca-Cola. Kwani shilingi ngapi? Kwa hiyo sasa hivi pesa ipo. Wewe ni si una date na nani? Mimi na date na Rayvanny. Kwa tusitishane. Yaani wote masuala ya kwenda Marekani, Rayvanny sio kitaka kwenda Marekani atanipeleka na mimi. Sijawahi kufika Marekani, tunaenda wote. Kwani shilingi ngapi? Kwa hiyo maana yake sasa hivi mtoto analingana na mastaa wengine wakubwa. Kwa hiyo ndio maana anavimba, anaweza kama atakuwa ni follow wewe, kwani shilingi ngapi? Unamwoni follow mtu ana follow milioni 8. Milioni 8 unamwoni follow. Jamani, Paula, hebu mhurumie, huyo ni mamako mdogo bana, itakuwa mheshimu. Lakini hatujui sababu ni nini. Kama ni follow lakini.
Hatujui sababu ni nini. Sasa anasema kwamba baada ya kumwanifollow huyu hapa akaja akaposti ujumbe na kusema kwamba da jamani, Paula tayari kamwanifollow Hamisa. Sasa kwamba kwani kuna tatizo gani? Wacha tu amwanifollow. Kwa sababu kwamba hakuna tatizo, lakini nashangaa kamwanifollow. Kwa sababu kwamba huyu mtoto ana tabia mbaya sana. Sijui ni kwa nini aisee. Huyu mwingine sasa kwamba kwani tabia yako nzuri? Kwa sababu kwamba kwa nini na wewe yako ni mbovu? Kwa sababu kwamba aisee huyo mtoto amemblock, ameniblock, sijui ni kwa nini eti. Yaani si ndio mnaenda kumwambia ana tabia mbaya?
Yenyewe ndo yaani huyo anafanya tu issue kama kwa sababu kusema kwamba labda ulicomment kwake, hapana, amefungia comments.
Kwa maana yake anazunguka.
Kwa hiyo anazunguka kama Zari the Boss Lady. Akiona umemtukana sehemu, anakuja na kuangalia kwake, je, kwangu upo?
Upo?
Akishakuta upo anakupiga pini. Next time ujifunze maisha. Kwa hiyo ndo hivyo, ndo kazi ya mastaa kama kina Paula, wako moto, wako vizuri.
Sasa kwamba huyo mtoto ana mambo, kwamba huyo mtoto ana mambo. Hello. Umesema kwamba kwa kweli hakumuishi happy birthday mama yake, ndio maana amemwunfollow. Inawezekana ikawa pia
Na ndio sababu. Sasa kweli sasa sometimes mtu anakuwa yuko busy, alafu yuko Nigeria, kwa hiyo masaa yanatofautiana.
kwamba Hamisa akumuishi mtoto, akumuishi na mama, maana inavyoonekana beef.
Akumuishi na mamake. Kwa maana yake hauna umuhimu wowote, lakini kina Wema Sepetu amemuishi mtoto na mama pia amemuishi. Kwa hiyo wenyewe kweli hao ndio mamangu mdogo au kweli, lakini nyewe wengine ambao hujamuishi mamangu na mimi utachezea pini na kwa follow, maisha mengine yaendelee, kila mtu acheze mechi zake.
Huyu hapa mwingine akasema kwamba sasa anatishia nani?
Mtoto mdogo hivyo anavimba. Anatishia, si yeye ni star. Hamtishi mtu yoyote, lakini anaishi kwenye njia zake.
Lakini kanatakiwa kaa karibu na mastaa.
Lakini kashakuwa ka star tayari. Hadi alafu anachojivunia yule mtoto ni kwamba mimi hivi mimi ni nani? Hivi mama mimi nikisimama mbele niulizwe mimi ni nani? Mimi sio mwigizaji.
Bora tu Uchebe watasema wewe ni star unatengeneza kama gari.
Magari ya mastaa. Kwa maana mimi natengeneza magari ya Diamond, hiyo msanii yote akija namtengenezea, ndio maana najikuta nakuwa na maarufu. Lakini haka ka Paula kenyewe hakana, sio kaigizaji, ni kanafunzi kanatakiwa kaenda form 5 mwaka huu. Wenzake wameshaenda shule, kenyewe bado ni katolo mpaka sasa hivi akaja ripoti shule. Kwa hiyo ni mwanafunzi ambaye
Kanaenda nje ya nchi haka. Mamaka anakuambia anaenda nje ya nchi.
mwanafunzi maarufu kuliko wote akifuatia na Sonia. Nani mwingine? Labda alikuwa Tanzania wani yule msichana wa form, mtokea form 6. Na yeye hana umaarufu kivile kama Paula.
Kwaka ni kanafunzi kaliko feli lakini kana platform.
Mwanafunzi star kuliko wote Tanzania akifuatiwa na Sonia. Wengine wote msubiri. Haka ni star, lazima tukubali na lazima tumpongeze kwamba ni mwanafunzi aliyemaliza form 4 na anawazidi wengine ambao washasoma miaka na miaka wana masters lakini hawana umaarufu wowote. Kana wazidi haka hapo kwamba kana elimu ya form 4.
Ambako watu mnasema kana zero.
Kana zero lakini ni ka star. Unakaongelea, unazidi kuongezea. Wewe unasema kana zero hata tukujui. Lakini kenyewe kana zero tunakajua ndio haka.
Rayvanny kadata kana zero.
Rayvanny katulia pale.
Kamepewa milioni 1 kana zero.
Mkataba si mara balozi wa nywele, balozi wa pads za taulo za kike. Yuko vizuri, mara nguo, yuko vizuri, matajiri sasa hivi hao.
Nguo.
Mchongo unazidi kuongezeka. Yuko vizuri sana.
Sasa kama inawezekana anapewa hela kubwa kwa sababu unaona kama H Baba madawa dawa tu yale ya kienyeji milioni 100.
Yale ya kienyeji milioni 100. Sasa kale sasa hata milioni 200, milioni. Ndio maana sasa hivi kiburi kipo. Kwani shilingi ngapi hata nikikuwa
Kwa hiyo watoto wanaweza kanunua hata Rolls Royce eti.
ya kaza kana hamna hapo hamna.
Si bilioni 1.
Hiyo gari si ni ya wachache.
Tuseme bilioni 1 kama kana makampuni manne.
Hiyo si laki. Huyo bado mdogo huyo.
Bilioni na milioni mia mbili, mia mbili, mia mbili, mia mbili.
Kwa mkataba na bado.
Milioni 800 manake. Nani Escalade hapa.
Lakini sasa hana nyumba, atakuwa ajenge nyumba. Au atanunua kiwanja kama Diamond.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.